Ningependa kumpigia Mama Chebet. Hiyo ndio jina ambayo ametupatia. Tayari ametoa maelezo, anasema alikosana na mume wake wakati alikuwa mjamzito, na ni kama sijui ni kama alikuwa amemwekea maneno na hadi wa leo hajaweza kupatana. Kwa hivyo ningependa tuone vile tunamsaidia. Na hiyo simu imewika alafu ikapotea tena, ama unaenda vipi?
Tunashangaa.
Eh? Nirudie tena, nipige tena.
Rudia manake melia kama komba mwiko bwana.
Please enter your password.
Okay, acha tujaribu kumpata tena.
Thank you.
Namtafuta Mama Chebet.
Hello.
Hello Mama Chebet, habari gani?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Ghost hapa eh. Hebu kwa ufupi tuambie nini ilitokea kati yako na baba Chebet?
Mimi nilikuwa nimeona na huyo mzee wangu mzuri,
Mm.
tukakaa mzuri, lakini akafika mahali mambo yake tu ya kunishukushuku, mara sijui nini, marafiki zake wakikuja hapa anaona ni kama nakatiana nao.
Mm.
Nikajaribu kumwambia, nikamwambia mimi tangu kutoka huko nyumbani huko kwote kukuja hapa sijakuja hapa juu ya marafiki zako, hakusikia.
Mm.
Sasa akafika mahali akaanza tu hiyo tabia yake, kama nimefika mimba miezi 2, ikabidi mimi nikatoka, nikasema wache basi mimi nijiendee nyumbani.
Ukaenda wapi?
Nikaenda nyumbani sasa.
Mm.
Nikakuja nyumbani Western Bungoma huku.
Mhm. Kwa hivyo hadi wa leo hujarudi.
Bado sijarudi huko, nikimpigia simu na mtoto amekuwa mkubwa mpaka mtoto anaenda shule, ukimpigia simu anaanza tu mara sijui nini, yaani hata hakuna story yenye anaweza ongea muelewani kama bibi na bwana.
Na huyu mtoto wakati ulikuwa na mimba alikuwa anashuku hiyo mimba si yake ama ilikuwa namna gani?
Hakuniambiaga ati mimba si yake, isipokuwa alikuwa tu akiona mtu pengine marafiki zake hapo, na najua alikuwa anapenda kukaa sana marafiki zake,
Kwa hivyo hakuwa anapenda hata wewe kuongea na marafiki wake.
hakukuwa anapenda. Sasa akiona mmekaa hapo na mnakuwa mmekaa tu kama yaani mtu mmekaa kwa nyumba, lakini mkianza story anaona ni kama wewe pengine mtaongea sijui mkatiana au jamaa.
Lakini pia unajua inategemea vile wewe unaongea nao watu. Wewe ukianza kuongea ulikuwa unacheka cheka nao mpaka mnapiga high five. Unajua high five?
Hapana,
Ukianza kupiga high five na rafiki yangu hapo hapo mtu anaanza kuwa na wasiwasi.
Yes.
Eh?
hapana, hata sikuwa nacheka na hao mimi. Tunakaa tu kwa nyumba kama yaani watu wenye wako kwa nyumba, hata mnapika chai mnakunywa.
Mm. Mm. Alafu wakati unawapakulia nyingi kuliko bwanako ama inakuwa namna gani? Una balance?
Mimi huwa na balance chakula, si ati napakua au nyingi au huyu kidogo, hapana.
Mm. Mm. Hiyo ni mambo ambayo wanaume huwa wanaangalia. Kwanza ikuwe ni kuku, alafu mapaja ndio unapatia rafiki yake.
Mm.
Alafu unapatia huyu jamaa bwanako unapatia mabawa.
Imondo. Eh.
Unajua hapo hapo tayari umeleta tension.
Si hivyo.
Mama Chebet. Hapo tayari umeleta tension bana. Tension imeingia kwa nyumba. Sasa mzee anaanza kusema ama huyu mke wangu kwa nini amempatia mapaja bwana? Na mimi ameniwekea nini mabawa? Eh?
Hey.
Anyway, kwa hivyo umesema tangu uende hajajaribu hata kukutafuta.
Mimi ndio namtafutanga, lakini ukimpigia simu anaanza kupiga stori yake tu sijui nini. Sasa surudi. Sasa mimi nikijaribu kumwambia basi nitumie fare nikuje, anaona ni kama anasita sita.
Ni maneno tu. Na umekuwa umefuatilia kujua kama bado yuko peke yake ama labda alipata mwingine.
Ukimuuliza yeye anasema tu mi niko tu nimekungoja, na ukijaribu kumwambia sasa umeningoja, nitumie pesa basi nirudi, anaona ni kama sijui, yaani hataki kuongea na wewe tena.
Mm. Mm.
Ukifika hapa anakata simu.
Mm.
Kwa hivyo ulikuwa unataka tumpigie muone kama mnaweza patana ama msimamo wake, kwa sababu naona mlikosana 2021, eh? Hiyo ni kama 2 years ago, eh? Haya, shikilia hapo kidogo, nikikupatia nafasi uanze kuzungumza mara moja, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali, shikilia kidogo tu tumtafute Baba Chebet. Bwana Mleo, unacheka mambo ya eh?
Ati unapewa mabawa.
Unajua ni mambo madogo madogo, lakini yana uzito sana katika mahusiano.
Yes. Kweli?
How you treat your husband and how you treat his friends. Kuna wanawake wakati uko na marafiki wako ndiye anachangamka, lakini wakati marafiki wako hawako amenuna ama achangamki kama vile nafaa. Kwa hivyo bwana ana ile anaanza kupata wasiwasi, anashangaa kwa nini mke wangu wakati marafiki wangu wako around ndiye anachangamka, eh?
Asia wasiwasi.
Hata kupika sasa ndiye anataka kupika, anataka kusalimiana, anataka kupiga story, lakini wakati uko na yeye amenuna.
Amenyamaza.
Ukimwambia ataende apike hataki, anasema si wewe ndio ujipakulie, eh? Kwa hivyo hayo ni mambo ni madogo madogo, lakini anafaa kuangaziwa pale kwa mahusiano. Sikia upande wa Mama Chebet ametoa maelezo, anasema mume wake ni kama alikuwa mtu ambaye ana wivu wa kimapenzi, kila mara anamuuliza huyu ni nani, mnafanya nini, ni nini na mambo kama hayo, na ilichangia kukosana na kenda kwao. 2 years later Mama Chebet anataka kurudi kwa mahusiano. Kwa hivyo ningependa kumpigia Baba Chebet tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana,
Please enter your password.
sababu anasema yeye ndio huwa anamtafuta jamaa tangu mwanadada aende hajajishughulika kumtafuta.
Thank you.
Kwa hivyo leo wacha tumtafute tusikie msimamo wake. Hello.
Eh.
Hey, Baba Chebet, habari ya asubuhi.
Ati?
Habari ya asubuhi.
Vizuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ehe.
Kuna mwanadada ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Ehe.
Anasema mlikosana miaka 2 iliyopita
Ehe.
na sasa ameomba akuombe msamaha ili muone kama mnaweza rudiana.
Akwani anaitwa nani?
Yuko hapa kwa line Mama Chebet.
Yes.
Jitambulishe kwa Baba Chebet tafadhali.
Hello.
Hello.
Hello, Vin.
Vizuri.
Habari ya asubuhi.
Vizuri tu.
Unaongea na Mama Lavin Chebet.
Toka wapi?
Bungoma.
Toka wapi?
Bungoma.
Oh.
Niambie.
Oh tu wewe ndio ulipotea.
Sasa ndio nimetaka kujua umeamua aje?
Mimi nilikuambia ukuje nikakutumia hata fare ukikataa kuja. Sasa makosa yuko nani? Si ni wewe mwenyewe.
Sasa nikwambia unitumie fare ukakataa.
Sasa kwa yako mimi nikutumia fare wewe ukujangi. Hiyo siku nilikutumia kwa kila ukaniambia ati wewe unakuja, oh na nini na nini.
Siku gani mimi umewahi nitumie fare kweli kweli kweli?
Wewe nilikutumia wewe ukaniambia unakuja. Wewe ukuja.
Ni sawa sawa.
Sasa unapanga.
Niambie basi.
Wewe ndio unapanga niambia unakuja ama.
Si ndio nimetaka kujua uko ready mimi nirudi ama?
Sasa nikwambia mimi niko ready. Wewe ndio hauko ready.
Ni sawa.
Ha? Ah.
Ni sawa nikipata pesa, nikipata fare. Juu saa hii sioni pesa saa hii mimi.
Hata mimi saa hizi sina pesa, lakini nikipata nitakutumia basi ukuje.
Oh, okay.
Sawa.
Utanitumia vipi?
Hebu ngoja niulize Baba Chebet. Hello Baba Chebet.
Yes.
Unasema umekuwa ukitumia huyu mwanadada fare lakini anakula hakuji.
Yeye mwenyewe nataka kukuja, lakini natakanga akuje.
Wewe hauna wasiwasi, unataka arudi.
Mwambie arudi. Hata alisema ako na mtoto, nikamwambia alete mtoto hata mimi nione.
Okay, we Mama Chebet, hebu nipatie jina lako la kwanza.
Yes. Jina langu la kwanza naitwa Jane Rose.
Jane Rose.
Eh.
Sasa Jane Rose, wewe mzee amekuwa akikutumia fare unakula. You are a fare eater. Alafu unakuja unasema ati mzee amekataa, eh? Haja kujua msimamo wake, na mzee amekuwa akikutumia pesa unakula.
Mi hajawahi nitumia surely.
Na si ndio anaongea hapa anasema Baba Chebet,
Yes.
Mi hajawahi nitumia, si ndio nampiga, mi ndio namtafutanga kwa simu lakini haongeangi serious.
uko na message ya M-Pesa kuonesha umekuwa ukimtumia pesa.
Niko.
Mara ya mwisho ulimtumia pesa ngapi?
Mara ya mwisho, mara ya kwanza nilimtumia shilingi 300 akaniambia nakuja. Hakukuja.
300 hakukuja, alafu ukatuma nyingine tena.
Sijai mtumie tu.
Au kutuma nyingine?
Niliona nikimtumia atanidanganya anakuja. Hata
Uliogopa huenda hatakuja tena.
sasa ndio nilimwambia atafute pesa, akifika mimi natuma.
Na akijitafutia pesa alafu akuje utamrudishia, eh? Kwa hivyo Mama Chebet,
Yes.
kwa vile anasema mara ya kwanza alikutumia fare ukakula, sasa anapendekeza, na hata mimi ndio nimempatia upendekezo, wewe tafuta fare urudi nyumbani, ukifika akurudishie hiyo pesa.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo itakuwa sawa,
Ni sawa.
kwa sababu wewe ndio umesema unataka kurudi, unataka kurudi kwa boma yako,
Eh.
na wewe ndio ulitoka kwa hiyo boma, na yeye ana shida wewe kurudi. Kwa hivyo unaweza tafuta fare uende, alafu mtakaa chini muongee na arudishe hiyo fare yako. Hiyo itakuwa sawa,
Ni sawa.
ni sawa eh?
Eh.
Bas, tumemaliza kesi. Hebu ambie bwanako maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali. Matamu, maneno matamu tafadhali.
Hello Vini. Hii kitu yenye nakwambia tu mi bado nakupenda juu unajua niko na mtoto na siwezi nikalea mtoto nikiwa peke yangu. Na hiyo kitu huwa nashinda nikikwambia.
Bado nakupenda kama maharage.
Ati nini?
Sawa.
Sawa.
We Baba Chebet umesema nini? Unampenda nini?
Mi nimemwambia
Nakupenda kama maharage.
Ehe. Ati wewe ulimwambia nini?
mi nimemwambia mi bado nampenda na sitaki nilee mtoto nikiwa peke yangu.
Kama unampenda ashakubali kwamba urudi, wewe tafuta fare, beba mzigo, enda kwa boma yako na muendelee na maisha kama bibi na bwana.
Mm.
Hiyo ni sawa.
Ni sawa.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema.
Sawa.
Okay. Kumbe huyu alikula fare alafu anakuja patanisho. Naona vile huwa wananitesa hapa patanisho.
Eh?
Yeye alikula fare na leo lazima tusimame na boy child.
Mm.
Eh? Boy child ametuma fare. Ikakulwa na jamaa kaogopa kutuma nyingine. Sasa yeye ajitafutie fare abebe mtoto arudi.
Ati ni fair eater.
He's a fair eater.
Wacha bana.